Mwanamitindo maarufu, mjasiriamali, mama mchapakazi, mama yake Dylan, mama yake na Fantasy Hamisa Mobetto, mwimbaji wa Bongo Flava. Of course siku ya jana alikuwa pale Wasafi Media kupitia Wasafi FM kupitia kipindi cha The Switch na akapata kuzungumza mengi sana. Mimi nasema kwamba ni kama alitoa siri nyingi sana kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, na alizungumza mambo mengi sana ambayo watu wengi sana walitamani kuyajua kupitia Hamisa Mobetto. Mimi nikafikiria nikasema wale watu ambao wanamfikiria Hamisa Mobetto na kuhisi kwamba maisha ya Hamisa Mobetto yote wanayafahamu, ndio maana huwa wanamzungumzia sana, kiko wapi? Kumbe kuna mengi sana ambayo unaweza usiyafahamu kwa mtu mpaka pale atakapokuja kueleza mwenyewe kwa umma au atakapokuja kuyazungumza mwenyewe. Mengi sana tunayasikia, mengi sana yanaongelewa, na yote ni kwa sababu hawa master wetu wapo na maisha ya mtandaoni. Kwa hiyo ukikiona tu kitu kimesambaa kwenye mtandao kuhusiana na Hamisa Mobetto, basi utajua ni kweli. Kumbe inaweza ikawa ni kweli, lakini kuna vitu vingine kuhusiana ni vya ukweli zaidi, ama kuna vitu vingine ambavyo wewe haujapata kuvifahamu, yeye mwenyewe anavijua. Kwa miaka imepita, Hamisa Mobetto amekuja kuzungumza sasa hivi, watu wote wakaacha midomo wazi, ha, kumbe ndivyo ilivyokuwa. Ina maana kumbe wewe ungekuwa na watoto watano sasa hivi kwa kutoka kwa nanilia, kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu ametuambia mengi sana kuhusiana na huyo mtoto Dylan, vita vingi sana, changamoto anazozipitia mpaka sasa hivi, kwa sababu story nyingi sana zilikuwa zinasema kwamba huyu mtoto sio wa Hamisa Mobetto. Watu wakawa wanamuingiza hadi Jaguar kwamba yule mheshimiwa kutoka nchini Kenya, lakini pia na vile vile ni mwanamuziki wa Kenya, kwamba huyu mtoto ni wake. Ni story ambayo ilikuwa inatamba sana na ilikuwa inazungumzwa sana. Hata mimi pia nilikusogezea kukushirikisha uone ni vitu gani ambavyo vinaendelea, hasa ilipamba moto kwenye birthday ya Dylan mwezi wa 8 mwaka huu hapa. Sasa jambo ambalo nimekusogezea ni kuhusiana na mahojiano hayo ambayo yalifanyiwa huko Wasafi FM kupitia kipindi hiko cha The Switch. Mambo mengi sana ambayo yamezungumza, nami nitakujulisha ama nitakuhabarisha kwa uchache yale ambayo naona kwamba yana ulazima ya wewe kuyafahamu au yanakubidi na wewe uyafahamu ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, ili nawe uweze kufunguka masikio yako kwamba kumbe ilikuwa ni hivi ikaja kuwa hivi, so vile ambavyo ulikuwa unafikiria wewe. Anyway, ukitaka kujua Hamisa Mobetto amezungumza vitu gani, najua vingi huenda umeshavisikia, lakini kwa kuwa hii ni channel yako pia sikiliza kile ambacho nimekuandalia siku ya leo. Kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Right now nikukumbushe tu, kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya. Watu wengi sana walikuwa wanatamani one day Hamisa Mobetto azungumze kuhusiana na Dylan, kwamba je, ni mtoto wa Diamond kweli au ni mtoto wa Jaguar kama watu wengi sana wanavyohisi na kuzungumzia. Sasa Hamisa Mobetto amezungumza kwa undani zaidi kwamba huyu mtoto ni wa Diamond for 100%, na akatuthibitishia kwamba hata DNA waliwahi kucheki. DNA, hope watu wengi mnafahamu kwamba ukiwa na wasiwasi kwamba huyu mtoto si wako, kuna vipimo huwa vinachukuliwa kutoka kwa baba mtoto, kwa mama mtoto na mtoto mwenyewe. Then majibu yakija pale unaambiwa kabisa kwamba hii ni damu yenu, hii ni damu yake, ila lakini na muda mwingine vinaweza vikakwambia kabisa hapana, hii sio damu ya huyu. Unaona, na vitu vingine kama kwa vinakubali lakini pia vinakataa. Kwa hiyo Hamisa Mobetto anajaribu kutuambia kwamba walishawahi kucheki DNA, lakini kabla sijazungumza issue za DNA, ngoja nikwambie kwamba kitu ambacho kweli tulikuwa tukifahamu, bora DNA mimi nilishawahi kusikia, ila issue ambayo nilikuwa sifahamu kabisa ni kuhusiana na mimba tatu zilizoharibika za Diamond kwa Hamisa Mobetto. Yaani ni kwamba Hamisa Mobetto kumbe uhusiano wa Diamond na yeye na ulikuwa muda mrefu sana, na wala huyo mtoto kumpata haikuwa bahati mbaya kama vile watu tulivyokuwa tunahisi, kwa sababu uhusiano wa Hamisa Mobetto na Diamond tulianza kuona kipindi kile Diamond yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi ambayo serious kabisa, na yuko na familia yake kwa Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, na ndio maana Hamisa Mobetto alivyojitangaza kwamba huu ujauzito ni wa Diamond, unaona, na mpaka mtoto kuzaliwa, watu wengi sana walikuwa hawaelewi ile situation ilikuwaje, wakati muda huo huo Diamond alikuwa kwenye mahusiano na Zari na tayari walikuwa na watoto, alikuwa na mtoto mmoja, huyu ilikuwa awe wa pili. Sasa muda wote huo mpaka mimba imeshikika, imekaa miezi 9, imekuwaje? Lakini Hamisa Mobetto amekuja kutufungua masikio akasema kwamba mimba tatu za Diamond zilishawahi kuharibika. Kwa hiyo hiyo mimba ambayo ilikubali na mtoto Dylan kuzaliwa ni mimba ya 4.
Bana, unajua mpaka nimejiuliza mara mbili mbili kwamba haya mambo yanakuwaje, kwamba imekuwaje mpaka mtu anashika mimba zote hivi kuharibika. Na maana Diamond alitamani muda siku nyingi sana na muda mrefu sana azae na Hamisa Mobetto, na wala haikuwa mimba ya bahati mbaya, wala Dylan hakuzaliwa kwa bahati mbaya. Ni makusudi ya wazazi hawa wawili kabisa kupata mtoto, na mahusiano yao ndio hivyo tu, sema tu yalikuwa yako chini chini, ila ni mahusiano ambayo yalikuwa serious kabisa, kwa sababu Hamisa Mobetto anatuambia kwamba hata hospitali Diamond alimpeleka, issue zote kuhusiana na mtoto yeye, yani ni kwamba Diamond alifanya nini? Alishiriki kabisa kikamilifu na vitu vingine kama hivyo. Sasa kama haya mambo yalikuwepo hivi, sijajua ni kwa nini kipindi kile Hamisa Mobetto alipeleka kesi mahakamani kuhusisha kwamba Diamond Platnumz ha play part as a father, yani kwamba ha take responsibility kama baba. Kwa maana nyingine niseme kwamba yani alikuwa hamkei mtoto, yani hamhudumii mtoto. Yes, hamhudumii mtoto, unaona, akapeleka ile kesi. Sijajua sasa ilikuwaje, unaona, lakini amejaribu kutueleza hayo kwamba mimba za Diamond Platnumz ziliwahi kuharibika hizo tatu. Ina maana huyu mpaka Dylan kuzaliwa ni mimba ya 4 ambayo ilikubali kushikika. Kweli kabisa Zari ana kila sababu ya kuondoka kwenye mahusiano na Diamond, kwa sababu hii ni dharau, na sijui huko anaposikia haya anajisikiaje, kwa sababu Zari na Hamisa Mobetto ni vitu viwili ambavyo havihivi kabisa. Kwa hiyo anavyozidi kusikia haya, unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo kweli kabisa vinamuumiza, kwa sababu tulikuwa tunajua tu sababu za Zari kuondoka ni kuhusiana na mtoto huyu Hamisa Mobetto, unaona, ama kuhusiana na Hamisa Mobetto, lakini limekuja kuongezewa hili kwamba mimba tatu za Diamond zilitoka, yani Hamisa Mobetto ziliharibika. Unaona kabisa kwamba hawa watu walikuwa na mahusiano kitambo. DNA pia ilichekiwa kwa sababu Hamisa Mobetto ameeleza kwamba alieleza kwamba wao wenyewe walichekiana kama baba na mama katika kunanilia, yani vile Diamond alimuuliza Hamisa Mobetto kwamba hizi stories zinakuwaje kuwaje, mbona watu wanasema hivi na hivi, let's check, unaona kwamba ngoja twende tukacheki basi ili tuweze kujithibitishia wenyewe kwamba huyu mtoto ni wetu, unaona. Ni kweli wakaenda kucheki, japo mara ya kwanza Hamisa Mobetto anasema alimcheki Diamond, Diamond akasema niachie mimi nitatafuta hospitali, lakini pia siku nikipata muda nitakucheki ili tuende, kwa hiyo muandae tu mtoto. Akasema na siku fulani pia tutaenda, unaona. Hamisa Mobetto akamcheki ile siku, bro vipi tunaenda? Akasema ya, lakini kadri muda unavyozidi kwenda akimpigia hapatikani na vitu vingine kama hivyo. Sema mtu mzima akajiongeza, akajua labda ni mambo ya kazi. Alafu mtoto alishamstopisha usiende shule kwa sababu leo baba anakuja kukufuata na vitu vingine kama hivyo. Akasema twende siku nyingine, unaona. Hiyo siku ikafika, na nashukuru Mungu akaenda, unaona. Aliwapitia pale dukani kwake Hamisa Mobetto, I mean. Njiani pale walipanda usafiri wa Diamond, yeye na mtoto wakaenda hospitali, wakacheki vipimo, kila mmoja alichukuliwa vipimo vinne, yani Hamisa Mobetto na Diamond pamoja na mtoto, kila mmoja alichukuliwa vipimo vinne vinne, na wakaambiwa kae kwa muda wa wiki 3 kama sio 2. Yes. Then majibu yatakuwa ameshatoka. Kwa baada ya kutoka majibu, ikafahamika kwamba mtoto kwa 100% for sure ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye mwenyewe anasema, Hamisa Mobetto anasema mimi kusema kweli hakuwa hata na ule wasiwasi. Sema tu Diamond sasa maneno mengi kuongeleka, inabidi sasa aende naye akajithibitishie kama baba. Unajua haya mambo bana, unaweza kuona yanaongeleka kumbe yakawa na ukweli. Kwa hiyo Diamond na yeye akaamua kwenda. Mara nyingi sana wanawake ndio huwa wanajua zaidi baba wa mtoto ni nani kuliko wanaume. Ni ngumu sana, unaona. Kwa hiyo Hamisa Mobetto akasema mimi siwezi kumkatalia mimi nani hasa na sina wasiwasi wowote, unaona. Kwa hiyo ngoja tu niende nikapime naye, unaona. Walivyoenda kupima ndo hivyo, mtoto akagundulika kuwa ni kweli ni wake, na kuanzia hapo hakuna wasiwasi wowote ule uliotokea, na Diamond ana play part yake kama baba kama kawaida. Kwa hiyo watu wengine wanaongea, waache waongee, lakini ukweli wanaojua wazazi hawa wawili na vitu vingine kama hivyo. Of course ni habari ndefu sana, Hamisa Mobetto amepata kuzungumza mengi. Wewe endelea kubaki nami, endelea kunifuatilia katika channel yako hii, hakikisha una subscribe ili uweze kupata mwendelezo wa history, kwa sababu mengi sana yamezungumzwa, na nikiongea kwenye hii habari moja nitazungumza mengi pia, yani nitaongea sana. Ngoja nikatishe hapa, lakini pia muda si punde nitakusogezea habari nyingine kuhusiana na Hamisa Mobetto, kuhusiana na Mama Dangote. Well, Hamisa Mobetto amepata kumzungumzia mama mkwe wake Mama Dangote, lakini pia kuna ujumbe wa Mange Kimambi, lakini pia hata Zari amepata kuzungumziwa humo. Anyway, kana mimi mwanzo mwisho, nitakujuza pia hata kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Hamisa. Ni hapa hapo ndo sehemu pekee unaweza kupata hizo nyundo ama unaweza kupata hizo habari nono.
Well, right now nikutakia wakati mwema, lakini pia nikutakia usikivu mzuri na pia uendelee kunifuatilia mara kwa mara kwa sababu mambo mazuri kama kawaida yanapatikana hapa hapa. Sina la ziada, basi share up kwako.